Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa biayatina ila fir'auna wa mala'ihi fadhalamu biha fanzur kaifa kana aqibatu al-mufsidin. Tunaondokea kwenye aya 103 Suratul A'raf. Allah anatusimulia kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa biayatina ila fir'auna wa malaihi, kisha tukamtuma baada ya hayo mataifa tuliyoyataja. Kumetajwa qaumu Nuhin, qaumu Adi, qaumu Thamud, qaumu Lut, qaumu Shuaib au ahlu Madian. Na baada ya hao Allah anatupa kisa cha Musa alivyomtuma kwa Firauni na utawala wake. Thumma ba'athna min ba'di rusuli almutaqaddimi dhikruhum, kisha tumetuma baada ya mitume ambao tumeshakutajieni huko mwanzo. Musa, tumemtuma Musa ibn Imran biayatina, yani bilmu'jizati albahirati walhujaji satiat, tumempa miujiza ya wazi ya kuthibitisha utume wake na tukampa kitabu chenye hoja zinazokinaisha kwenye nafsi na kuelezea ukweli wa anayoyafikisha. Katumwa Musa, kapewa kitabu na miujiza ila Firauna wa malaihi, katumwa kwa Firauni na utawala wake. Arsalnahu ila Firauna maliku Misri, tulimtuma Musa kwa Firaun mfalme wa Misri. Fi zamani Musa, mfalme wa Misri aliyetawala wakati huo wa Musa, ndo aliyetumiwa Musa. Manake Firauni ni cheo, sio jina la mtu. Kwa hiyo kuna mafaraini wengi tu kabla ya Musa na baada ya Musa. Firauni ni jina la mtu mwenye dhamana ya juu kwenye taifa la Misri kwa wakati huo. Watu wana mila na dasturi tofauti. Kuna nchi duniani kiongozi mkuu wa shughuli za serikali ni waziri mkuu, kama India, Ujerumani. Lakini kuna nchi kiongozi mkuu wa shughuli za serikali anakuwa ni rais. Na kuna nchi nyingine zinatawaliwa kifalme, kiongozi mkuu anakuwa ni mfalme. Sasa wao jina la kiongozi wa mkuu ndo walikuwa wanaitwa Firaun. Firaun ni cheo, sio jina la mtu. Kwa hiyo Musa tulimtuma kwa kiongozi wa Misri wa zama zake afikishe ujumbe wetu kwa kiongozi huyo na watu wake na wananchi wake kwa ujumla, mfalme na raia wake. Lakini Allah akitumia neno mala anamaanishwa ni team of administrators, wafalme, watawala, viongozi. Kwa hiyo Firauni na safu ya viongozi wenzake wamepelekewa mtume. Viongozi wakilikubali jambo na wakaahidi kulifanyia kazi, hao watu wa chini wanakuwa wanafuata tu, si wanawafuata viongozi wao. Sasa Musa akatumwa kwa serikali, kuanzia mfalme na watendaji wake wote. Kama wangeikubali ile fikra aliyokuja nayo Musa, ingekuwa ni rahisi, chini ni kutoa maagizo tu.
Na hata kama walishadhulumu kwa muda mrefu, wangekubali ujumbe waliofikishiwa. Allah ukikubali ujumbe wake, yaliyopita husamehe. Kwa hiyo hata Firauni naye na serikali yake wangekuwa watu wa peponi, lakini Allah anasema hawakusikia ujumbe uliofika kwao, fadhalamu biha, wakaudhulumu ujumbe ule, hawakuutendea haki. Kafaru wajahadu biha dhulman wa inada, walikufuru na wakaupinga ujumbe waliotumiwa kwa dhulma tu, si kwa sababu wana hoja ya msingi. Wa inada, na wamefanya inda, yani kukataa jambo kwa makusudi na huku wanajua. Fanzur kaifa kana aqibatu almufsidin, sasa angalia mwisho wa mafisadi ulikuwaje. Walichokifanya ulikuwa ni ufisadi, ni uharibifu. Hatimaye Allah akawachukulia hatua. Sasa fanzur, angalia, kaifa kana aqibatu almufsidin, mwisho wa mafisadi ulikuwaje, nini kiliwatokezea? Unzur ayuha sami, angalia ewe msikilizaji wa ujumbe huu, ma ala ilaihi amra almufsidin adh-dhalimin, angalia kile kilichowakuta watu mafisadi madhalimu. Kaifa aghraqnahum an akhirihim, angalia jinsi tulivyowaangamiza kwa kuzama maji, hatukubakisha yote mpaka mtu wao wa mwisho. Bimar'a min Musa wa qaumi, waliangamizwa wakati Musa na watu wake wanaona. Mahala ambapo Musa na watu wake wamepita ndipo mahala pale pale ambapo maadui zao waliokuwa wanawafukuza waliangamizwa. Kwa hiyo kitendo kilichofanyika Musa na watu wake walikuwa wanaona. Wa hadha ablaghu fi nakali li'a'da'illah, ujumbe kama huu uko katika upeo wa juu kabisa wa makemeo ya Allah kwa maadui zake. Angalieni wenzenu nilivyowafanya, na wanaoambiwa angalieni kitu wameona. Wa ashfa liqulubi awliyaillahi, na zoezi hili alilolifanya Allah kuwafanyia maadui zake, kwa upande wa pili linakuwa ni tiba ya kutibu nyoyo za watu ambao wanamkubali Allah. Kisa cha Nabii Musa kimezungumzwa kwenye sura nyingi za Qur'ani na kimezungumzwa kwa urefu, kama kwenye sura Shuara ya Allah anasema, falamma taraat aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, yalipoonana makundi mawili, kundi la wana wa Israeli wanakimbia na wamekimbia mpaka wakafika kwenye bahari, hakuna tena pa kwenda. Wakiangalia nyuma, kundi la watendaji wa serikali linawafuata, wakawa na uhakika hapa hatusalimiki. Lawama wakamtupia Musa, wakaambia hapa ushatukamatisha, leo tunakufa, inna lamudrakun, tunakamatwa sisi. Na haishii kukamatwa tu kwa huyo jamaa tunavyomjua, hapa hasalimiki mtu. Nabii Musa akawaambia, kalla, mnavyofikiria wala sivyo ilivyo. Kama nyinyi mmekata tamaa na rehma na uwezo wa Allah, inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi nina imani niko pamoja na Mola wangu ataniongoza. Akamatwe mtu hapa. Kwa hiyo kimesimuliwa hichi kisa, na tutiririke na aya za sura hii taratibu.
Na huko kwingine kama Allah atatukirimu uhai tutafika insha Allah. Waqala Musa, tunaambiwa Musa katumwa kwa Firauni na watendaji wake wa serikali. Kwa hiyo kaenda alikotumwa na kafikisha ujumbe. Waqala Musa, Musa akasema, ya Firaunu, ewe Firauni, ewe mfalme, ewe mkuu wa nchi, inni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah Mola wa walimwengu. Nimekuja hapa with a special message, nimetumwa. Yani inni rasulun ilaika min alkhaliqi alazimi rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi. Niliyoko mbele yako sasa hivi sio yule Musa uliyemzoea. Inni rasulun ilaik, nimekuja hapa kama mjumbe kwako, bimaana nina ujumbe wa kukufikishia, na ujumbe huu hautoki kwa yoyote mwingine. Ujumbe niliokuja nao kwako, min alkhaliqi alazimi, unatoka kwa Mola muumba ambaye ndiye mkuu, rabbi kulli shay'in wa khaliqihi wa malikihi, Mola wa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, na ndiye Mola aliyeumba kila kitu katika ulimwengu huu, na ndiye aliyemiliki katika alivyoviumba. Huyo ndo aliyenituma kwako. Tukizungumza rabbu kulli shay'in, na wewe pia ni katika hizo ashia, aliyeniumba mimi na wewe na vyengine ndo kanituma, ujumbe wake ni kufikishie. Haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaq, ninachokwambia nakwambia vitu facts, vitu halisi, vitu vya uhakika, sio kwamba mawazo yangu, fikra zangu, nimefanya ubunifu nikufikishie. Hapana. Jadirun bi wa haqqun alayya, ninalazimika nifikishe ujumbe niliotumwa na ninastahiki kufanya hivyo. Ni haki yangu, nimetumwa ujumbe niufikishe salama kama inavyotakiwa unakohusika. Na katika kukufikishia kwangu ujumbe niliotumwa, alla ukhbira anillahi illa bima huwa haqqun wa sidqun, siongezi chumvi, sitokuambia jambo kutoka kwa Allah isipokuwa lililokuwa la kweli, haki na ukweli. Lima a'lamu min jalalihi wa azimi shani, kwa sababu ninajua Allah Mola wangu ni mtukufu sana na ndiye mkuu kuliko kila kitu, mtukufu mkuu. Kwa hiyo siwezi nikaongeza chumvi kwenye aliyonituma au nikafanya ubunifu wangu nikafanya mambo sio, alafu nikasema yanatoka kwake. Siwezi kumsingizia Allah uongo. Nitakachokwambia ndicho nilichotumwa nikufikishie. Qad ji'tukum biayati min rabbikum, kama maneno nitakayosema hamkuyasadiki, nina na miujiza kanipa yeye Mola wenu. Nikifanya hiyo miujiza huwa ni jambo ambalo haliwezekani kufanywa na binadamu ila kwa nguvu ya huyo Mungu. Miujiza itakusaidia ujue hili jambo kweli halitokani na mtu, isipokuwa mwenye nguvu kuliko watu ndo anaweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo pia nimepewa na miujiza min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Fa arsil ma'iya bani Israil, nimeagizwa nikwambie uniruhusu niondoke na wana wa Israeli. Misri ni nchi yako na wewe ndo mtawala mkuu. Wana wa Israeli wamekuudhi kwa muda mrefu, unawatesa sana, ushawapoteza wengi. Nilichotumwa, naomba uniruhusu nitoke na wana wa Israeli kwenye nchi yako, Yani tukuachie mwenyewe nchi yako. Ji'tukum bihujjatin qati'atin min Allah, nimekujieni na ishara, dalili, miujiza kutoka kwa Allah. Tushhidu ala sidqi, miujiza hiyo ni ushahidi wa ukweli wa maneno ninayoyasema kwamba nimetumwa. Fakhalli watruk sabila bani Israil, ujumbe mkubwa, mada kubwa niliyoambiwa nikufikishie, waachie wana wa Israeli watoke. Anawasumbua, anawaulia watoto wao wa kiume, wanaachwa wa kike na wanatumikishwa kazi mbaya hao wa kike, na wakitaka kukimbia hawaruhusiwi kutoka. Sasa kaambiwa, mwambie mkuu wa nchi akuruhusu uondoke na ndugu zako Banu Israeli kwenye nchi ya Misri. Wapi wataenda? Wataelekezwa. Hata na hilo nalo likawa ugomvi, hataki kuwaachia. Fakhalli watruk sabila bani Israil, waachie wana wa Israeli washike njia yao, hata yadhhabu ma'i ila al-ardi al-muqaddasa, niondoke nao tukaishi kwenye eneo jingine, kwenye ardhi iliyotakasika, allati hiya watanu abaihim, nikitoka nao hapa Misri ninawapeleka kwenye mji walioishi wazazi wao. Wana wa Israeli asili yao ni land of Canaan, Palestine. Kwa hiyo watoke Misri waende zao Palestine. Qala Abu Hayyan, amesema mwana wa chuoni Abu Hayyan katika kutafsiri aya hii, walamma kana Firaunu qad daa rububiyya, kwa sababu Firauni kadai uungu, akasema ana rabbukumul a'la, kama Musa anamnadi rabbi wake, mimi ndo rabbu mkubwa zaidi kuliko wa Musa. Kwa hiyo sikilizeni ya kwangu, msisikilize ya Musa na huyo Mungu wa Musa, mimi niko juu kuliko huyu. Kwa sababu Firauni kadai rububia kwamba yeye ndo rabbu. Fathahu Musa biqaulihi, ndo maana Musa kafungua maneno yake mbele ya Firauni kwa kauli yake, inni rasulu rabbil alamin, kama wewe ni rabbu kwa watu wako, mimi nimetumwa na rabbul alamin. Katumia neno lile lile, rabbu wa ulimwengu mzima, wa mbinguni na ardhini na viumbe wote, kanituma kwako wewe, rabbu wa watu wako hawa unaowatawala unaowaburuza. Liyunabbiha ala alwasfi alladhi addaahu, ili atutanabahishe wasikilizaji wa haya maelezo wasifu wa kile ambacho Firauni kadai, wa annahu fihi mubtilun la muhiq, alilolidai Firauni alikuwa akakosea, hakupatia, kajiita Rabb na hakustahiki kukaa kwenye hiyo nafasi. Walamma kana qawluhu haqiqun alayya alla aqula ala Allahi illa alhaq, na kauli ya Nabii Musa imenukuliwa kuwa kasema haqiqun alayya, ni ukweli mtupu kwangu, ni uhakika kwangu, alla aqula ala Allahi illa alhaq, ninapodai nimetumwa na Allah sitosema uongo kwamba nimetumwa na Allah niseme hivi kumbe sivyo. Siwezi kuzua uongo alafu nikasingizia nimetumwa na Allah kumbe nimezua. Maneno haya anamaanisha ardafaha bima yadullu ala sihhatiha wa huwa qawluhu qad ji'tukum biayatin min rabbikum, Akasema maneno hayo Nabii Musa kwa yale maneno yaliyoanza huko nyuma tunayotakiwa tuyakubali kwa usahihi wake, aliyosema qad ji'tukum biayatin min rabbikum, nimekuja, nimetumwa na nimepewa visaidizi vya miujiza kutoka kwa Mola wenu. Kwa min rabbikum, wewe Firauni na watu wako na mie na wengineo, Mola wetu sote.